Chetu cha raha.
Mimi nashukuru bwana kwa ukaribisho huo. Na nianza gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele Jumatatu Septemba 30 leo 2024 bana. Kilio uhaba wa maji kiko pale pale, mgao kila kona bwana. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Mwananchi ambako wakazi wa Tabata eneo la Ubaya Ubaya jijini Dar es Salaam wanaonekana hapo wakienda kutafuta maji jana baada ya kukosekana kwa wiki ya pili. Sasa hii ni Tabata, lakini kuna swaiba wangu kwenye mtandao wa kijamii leo akaniambia, bwana Lupo, huku Goba kwetu ni mtihani, imefika sehemu tunaona kama ufahari hivi akitoka wenyewe Goba huko anazungumza hivyo. Sijui maeneo ambayo wewe unapatikana unaweza kutuambia hali iko kwa namna gani, lakini kuna wadau hapa na wenyewe wanaweza kutuambia issue ya maji kwao iko kwa namna gani hasa. Mwenyekiti, nianze kwako, tunalifungua hili. Baadhi ya maeneo nalalamika bwana, mambo kama hayajakaa vizuri kwenye maji. Kwako hali ikoje huko? Kama yapo unatuambia yapo, sio kwa ubaya, lakini hali ya upatikanaji na vitu kama hivyo, ingawa serikali imekuwa ikipiga sana kazi, tunashuhudia wizara inafanya hivyo, lakini baadhi ya maeneo imeandikwa kilio uhaba wa maji kiko pale pale Dar es Salaam hapa. Kwako vipi?
Mi upande wa kwangu maji yapo, lakini upande wa visima kuna wafanyabiashara ambao wanajitolea wanatuchimbia visima. Kwa hiyo tunaishi kwa ajili ya visima, lakini mi napoishi Dawasco sijawahi kuyaona hayo maji, lakini yapo, tunatumia maji kwa njia ya visima.
Kwa ninyi kwa njia ya visima, lakini sio yale ambayo watu wanalalamika sasa hivi.
Hapana.
Bwana JB, tunaweza tukasema hii kama ni kidogo kama tunajishusha hivi Tanzania kwa tulipo sasa hivi na watu kuzungumza maji nini na
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa miaka hii inayotajwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru kwa Tanzania, leo ilitakiwa tuwe tunazungumzia makubwa ya kutengeneza vifaa vikubwa vya kijeshi, kutengeneza silaha kubwa kubwa, kutengeneza kuwa na satellite za kwetu angani, lakini sio kuzungumzia swala la maji, sio kuzungumzia swala la elimu, sio kuzungumzia swala la dawa hospitali au swala la barabara. Kimsingi Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi za nchi ambazo Mungu ametupa katika taifa hili la Tanzania. Tuna madini, tuna kila kitu ambacho kinapatikana duniani hapa kwetu vipo, lakini tungeweza kutumia rasilimali hizi vizuri na tukajikuta tuna mudu masuala yote ya kijamii na huduma zote za kijamii. Maji hayajatoka, maji ya Dawasco. Hatujui maji ya Dawasco ni kitu gani. Siku ya tano. Alafu bahati mbaya kuna jirani yangu aliunganishiwa maji wiki moja iliyopita. Siku ile anaunganishiwa maji yakawa yanatoka. Kuanzia siku ile mpaka jana ananiambia hatoki kabisa kwangu hapa. Sasa mambo kama hayo sio sawa, na sidhani kama Tanzania tunatakiwa kuwa hivyo tena. Hatupaswi kuwa hivyo Tanzania. Asante sana mtangazaji.
Kuna mdau anataka kuongezea pale kabla sijaenda kwake. Nisome ambacho kimeandikwa bwana. Licha ya serikali kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wananchi, kilio cha ukosefu wa maji bado kinasikika mitaani katika jiji la Dar es Salaam. Nataka kuzungumza kitu ndugu yangu, hii hapa.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Rocky Ombeni IC. Mimi nafikiri ni wakati wa serikali, kuangalia upya sera yake ya maji. Haiwezekani kama JB alivyozungumza miaka 60 ya uhuru bado tunazungumza swala la maji. Tena katikati ya jiji. Hili jiji ni jiji la Dar es Salaam, ndo roho ya nchi. Alafu hakuna maji. Je, kule vijijini watu wana kilio cha namna gani? Kwa hiyo serikali lazima iangalie, ipitie upya sera ya maji, ihakikishe wananchi wanapata maji. Kuna sehemu ambazo zinatakiwa matumizi yapungue ili uwekezaji mkubwa uweze kupelekwa kwenye maji. Asante sana.
Kuna mdau anataka kuongezea. Da, bwana mdau yuko hapa yuko pale. Tunaanza na kamanda hapa alafu inamfikia pale. Ukianza na jina lako, karibu.
Asante sana, naitwa ni mkazi wa Sinza, Sinza eneo la Sinza D. Na sisi tulikuwa na tatizo la muda mrefu la maji, karibu mwaka mmoja na nusu hatupati maji, na miezi miwili nyuma alikuja Waziri Aweso, waziri wa maji, na wakatuahidi kwamba tutapata maji. Kweli kuna juhudi ambazo zilifanyika tukapata maji kwa wiki moja, na baada ya ile wiki moja ya maji, leo tunazungumza ni wiki ya tatu maji hayajatoka.
Tumejaribu kufuatilia kwa watu wa mamlaka, wanasema yatakuja yatakuja, lakini ukiangalia kwa undani nafikiri wanasema kuna shida huko kwenye vyanzo vya maji, kwa maana kuna baadhi ya pampu zimekufa na bajeti ya kuzinunua haijapelekwa. Na tumekuwa tukiona kama waziri akienda tunaona wakiwa wakali na kuondoa wale watumishi wadogo kwamba wamezembea, lakini ukifuatilia kwa undani unakuja kugundua ukweli ni kwamba kuna mahali ambapo bajeti inayotakikana inakuwa haipelekwi kule kwenye vyanzo vya maji ili kuweze pampu zote ziweze kufanya kazi na watu wote wa jiji la Dar es Salaam waweze kupata maji. Kwa hiyo nimuombe waziri wa maji afike eneo husika na basi atatue changamoto Dar es Salaam tuweze kupata maji, kwa sababu ni eneo muhimu na maji ni muhimu kwa kweli. Sasa hivi kule kwetu wanauza dumu moja maji ya bomba, dumu moja wanauza 2000, ya chumvi dumu moja unanunua 1000. Sasa na hali ya maisha ni ngumu, hauwezi kujikimu na familia na mambo mengine. Kwa hiyo niombe watu wa DAWASCO kwa kweli waondoke ofisini, waje wakague site kwamba matatizo ni nini na wayarekebishe kwa haraka.
Tupeleke pale.
Mimi naitwa Huseni au mwenye bahati ya nyoka. Hapo nazungumza nikiwa nipo katika kijiwe cha La Square. Mimi kidogo naenda tofauti na wenzangu wanachokisema. Mimi nahisi tatizo la maji sio kwamba limekuja kwa bahati mbaya. Ni jambo lililoratibiwa makusudi na serikali kwa ajili ya manufaa ya watu wao wenye miradi ya visima. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba endapo maji yatatoka kila sehemu, makampuni yenye visima yatakosa soko, matokeo yake wao watakosa kupata cha juu. Ndio maana maji siku zote hayapatikani kwa raia wa kawaida, lakini kwao maji yanamwagika, wengine wanamwagilia mbuzi, majani, wengine wanaoshea hata matakataka, kwa sababu maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo kusema kwamba maji hakuna sio kweli, ni mpango wa makusudi wa viongozi wa serikali katika kukwamisha wananchi. Huo ndio ukweli, hamna haja ya kuficha ficha wala kupamba. Hayo ndio maelezo niliyotoa mimi binafsi. Nashukuru.
Naona nataka kuweka neno. Jamani, tuko kwenye story ya kwanza tu. Mdau tumuelewe na yeye ni mitazamo kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi mubashara na pengine wenye mamlaka, ni mitazamo ya wadau kuhusiana na kilio cha maji na uhalisia ulivyo. Kaka, ulikuwa unataka kusemaje? Hii hapa. Karibu.
Na hapana, nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Frank Nduta. Tatizo la maji ni tatizo kubwa sana kwa sababu wakati miundombinu hii inatengenezwa, Dar es Salaam ilikuwa na wakazi 300,000. Leo tunazungumza wanaweza wakagota kwenye milioni 7, 6, 5. Sasa miundombinu iliyopo haitoshelezi. Yaani ukitaka itosheleze ni kuanzia mfumo mzima, labda huu mfumo uliopo uende mji fulani tu, alafu huku kwingine kutengeneza mfumo mwingine kabisa kuanzia maji. Lakini tukiendelea kutumia hii mifumo kaa hii ihudumie hawa mamilioni ya watu, wakati inajengwa Dar es Salaam haikuwa na hawa watu hao. Bado naamini mpaka kesho kutwa tutaendelea kulia na maji.
Bwana, kuna mdau wakati unazungumza anasema kama unaitetea hivi kwamba ukweli ukoje, yani huamini katika hilo.
Ni kweli kabisa, siamini kuhusu hilo kwa sababu huu msiba wa maji umekuwa ni sehemu kubwa. Hata mi jana nikikuonyesha message nilikuwa nawasiliana na DAWASA na wauliza vipi hivi hamuikoseshi serikali mapato? Sisi tunataka tulipe mapato tulipe mapato ya serikali, alafu nyinyi hamtaki. Kwa nini? Acheni kukwamisha serikali. Mi nahisi tu ni kwamba ni hawa watendaji wa chini, kwa sababu kuna siku huyo waziri wa maji Aweso alikuja Kinyerezi, maji yalitoka mengi, lakini baada alivyoondoka mpaka leo maji hamna. Kwa hiyo ni mimi nahisi ni hii nini ya chini tu hii, lakini serikali wao wanajua kwamba maji wananchi wanapata, ila shida ni kubwa kabisa hii Dar es Salaam yote maji hamna.
Bwana, kabla sijaenda kwa wadau wawili wa mwisho, nikwambie tu kwamba kama unakumbuka Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso upande wa maji mwenye dhamana alifanya ziara Dar es Salaam na tukashuhudia yale ambayo aliyazungumza, ikiwemo pia kumuondoa mtendaji wa hapa Dar es Salaam, lakini pia tukashuhudia bwana uzinduzi pia miradi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, tuliona ufanuzi kadhaa na sisi pia ni miongoni mwa wale ambao tulifanya vipindi na wahusika wakatuambia juu ya swala hili la maji, lakini uhalisia huko kwa namna hii, kwa maono ya wadau, na umesikia mambo yako kwa namna gani. Mzee wa mwalimu, ulitaka kuweka jambo hapa au mzee wa enzi.
Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe. Nimetokea Mbezi Makabe.
Hilo tatizo liko hata kule kwetu Mbezi, maji hayapatikani. Lakini nashangaa wananchi wanaangalia hapa Dar es Salaam tu, kwa sababu tuko Dar es Salaam na tumetoka mikoani. Kwani hatuangalie kule tulikotoka? Hili shida ya maji iko nchi nzima. Na hii inashangaza, tangu miaka 61 tupate uhuru mpaka leo hadisi hadisi ni maji tu. Kila mbunge anaenda jimbo lake anaulizwa maji vipi, maji vipi. Mimi nikiangalia jimbo nilotoka mimi, jimbo la Rombo, kila mbunge anayekuja anaulizwa maji hatuna. Ukiangalia wilaya ya Rombo, sehemu iliyopakana na sehemu ya tambarare iliyopakana na nchi ya Kenya, hajawahi kuona kitu kinaitwa maji. Nashukuru kuna baadhi ya matajiri wamejitolea, wamechimba maji wanauzia watu. Mpaka leo hakuna maji. Alafu tuna mbunge tena waziri wa elimu, hakuna maji wilaya ya Rombo, sehemu ile maeneo ya mpakani kule. Wananchi wanataabika, wanakina mama wanataabika. Tusiangalie Dar es Salaam tu, tuangalie na kule vijijini tulikotoka. Wale wazazi wetu na ndugu zetu waliobaki huko wanapata maji.
Kaka, mimi nafikiri tutoke kwenye hili. Mimi nafikiri tuame kwenye hili la maji kwa sababu ni moja ya jambo ambalo limezungumzwa na wadau wengi sana hapa na wenye mamlaka bila shaka mtakuwa mnalichukua hivyo. Ni kilio ambacho tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, ikiwezekana tuone namna ya kufanya ambayo ni sahihi ili tutoke kwenye hili. Bwana, wasiolipa kodi wafungiwa. Hii ni mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba. Yeye bwana ameagiza kufungwa kwa baadhi ya vibanda katika soko kuu la Mafinga lililopo katika halmashauri ya mji wa Mafinga baada ya wafanyabiashara kushindwa kulipa kodi. Sasa hii bana nilikuwa naifuatilia weekend hapa kilichotokea. Rafiki yangu Jakaya pale maarufu kama hivyo, na wewe pia unisikilize, natamani comment yako. Na kumekuwa na mgawanyo kidogo kwenye ile wafanyabiashara ambako wenyewe walikubaliana baada ya kufanya kikao Mei 21 na mheshimiwa mkuu wa mkoa husika kwamba bwana tunatoka shilingi 9,000, walikuwa wanalipa shilingi 9,000 kwa mwezi mpaka shilingi 80,000. Sasa wakawa wamekubaliana hivyo, lakini baadaye wafanyabiashara wanakuja wanagoma mwezi Agosti na kusema kwamba bwana ushuru ambao umewekwa ni mkubwa, na baadhi yao wakisema kwamba hawajashirikishwa. Sasa hivyo weekend Jumamosi amefika pale na kufungia baadhi ya vibanda vya wafanyabiashara kutokana na kushindwa kulipa kodi. Sasa kumekuwa na maoni mbalimbali, wengine wakisema bwana, wakati mwingine utaratibu ambao unatumika katika kuwapa taarifa wafanyabiashara pengine sio utaratibu rasmi, unawacha baadhi ya wafanyabiashara, lakini pia wengine wakisema viongozi ambao wanawakilisha wafanyabiashara wakati mwingine si sahihi. Niko na wafanyabiashara, nikianza kwa mwenyekiti afu tuje na wengine tusikie hili tunaitazama kwa namna gani hasa, tukitoka tu kwenye hili ambalo lenyewe linaonekana kuna wengine wanasema ndio wafanyabiashara washirikishwe vizuri, lakini kuna wengine wenyewe mambo yanaonekana kuwa sivyo ndivyo. Hii imetokea Iringa huko, watu wanagawana wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Mwenyekiti, vipi?
Mimi na kama wafanyabiashara wanavyodai hawashirikishwi, waende wakawasikilize. Wakishawasikilizwa ndio wataanzia hapo. Na mfanyabiashara mnajua hapendi kufunga biashara au kumfungia biashara. Mimi nafikiri waanze upya, waende wakawasikilize. Wakishawasikiliza watajua tatizo ni nini. Wakishajua tatizo ni nini, hapo ndio wataanza kunani. Lakini hata wakiwafungia tayari serikali itakuwa inakosa mapato. Wawasikilize ni kwa nini hawawezi kulipa kodi. Wakishawasikiliza na wakianzia hapo, tayari tatizo lao watalijua na ndio wataanzia hapo. Mimi ndio nachoona maoni yao.
Jakaya anakuja kwako. Mei 21 mwaka huu, mkuu wa mkoa na wafanyabiashara hao bwana, sawa, walikubaliana kulipa kodi ya shilingi 80,000 kwa mwezi ndani ya miaka 14, ikiwa imeongezeka kutoka shilingi 9,000. Tunakubaliana afu hatulipi kodi.
Asante, mimi naitwa Kasim Mfaume. Mimi naungana na mwenyekiti wa Raha Square. Kwanza Kasim Mfaume Jakaya ndio majina yangu. Kwanza mkuu wa Peter Serukamba mimi najua ni kiongozi mzuri, alikuwa pale Kigoma mjini. Ilitokea issue kama hiyo kuhusu vibanda kutoka 50,000 mpaka 150,000. Ikaja vile vile kwamba bei kubwa, lakini akawaambiwa viongozi tulikubaliana kwenye kikao. Akasema basi subirini nitarudi kwenu. Na katika hili mimi pia namuomba na namshauri aitishe mkutano wa wafanyabiashara wote wa eneo husika, kwa sababu kutoka 9,500 mpaka 80,000 ni parefu sana, na biashara zenyewe sasa hivi zimesimama, hakuna biashara. Hapo tunatia sogo mpaka saa 4 tupo tu hapo.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu asifungie kwanza, wafanyabiashara waendelee na biashara, aendelee kukusanya ile 9,000 ili vikao viendelee kujadili kwa pamoja. Inawezekana viongozi wana maslahi yao binafsi, kwa wale wanaowakilisha wafanyabiashara wakae chini wazungumze, mwafaka utapatikana. Huo ndio ushauri wangu, asiwafungie, ila wakae mezani wazungumze, mwafaka utapatikana. Asante.
Sawa. No. Unataka kuweka neno?
Kidogo.
Weka kidogo hapa pale pale.
Okay. Kwa majina ni JB Masawe kama nilivyokwisha kujitambulisha. Lakini ili swala la kodi pale Iringa mjini kuhusu vibanda, mi nafikiri mkuu wa wilaya anatakiwa kufanya, mkuu wa mkoa anatakiwa kufanya juhudi zingine. Kufungia vibanda sio tija ya kupata kodi. Kufungia vibanda ni kudidimiza uchumi wa nchi. Kimsingi anatakiwa kuwaita wale wafanyabiashara akae nao awasikilize. Na ukijaribu kufikiri kutoka kodi ya shilingi 9,000 mpaka 80,000 ni zaidi ya 800% kodi imepanda. Sasa kodi inavyopanda kwa kiwango kikubwa namna hiyo, ukijaribu kuwaza kuna maboresho gani yamefanyika kwenye hicho kibanda hadi itoke shilingi 9,000 ambayo walikuwa wanaridhika nayo hadi kwenda 80,000, maana yake hiyo ni tatizo. Au wameongeza nini katika hivyo vibanda haswa? Au wameleta biashara, wameleta wateja kutoka wapi wakawamwaga pale, wakajua kabisa hawa wafanyabiashara wanafanya biashara na wanapata faida kubwa? Lazima watafakari mambo kama hayo na waangalie ni nini cha kufanya. Kufunga maduka sio tija. Tija ni kuwatengeneza wafanyabiashara hao. Leo watalipa 9,000, kesho kutwa watalipa laki, kesho kutwa 300,000, mwisho wa siku watakuwa walipa kodi wazuri wa nchi na serikali itapata mapato na itapata kodi nzuri. Asante sana.
Sawa. Bwana JB mimi nimemuelewa, anasema nini kimeboreshwa? Mdau ulikuwa anasema
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi kwenye hii issue ya biashara. Unajua mara nyingi vibanda hivi ambavyo wanajenga halmashauri vimekuwa na watu mtukati wengi sana. Na siamini kama hiyo 9,000 kweli walikuwa wanalipa. Yawezekana mtukati anapokea laki, alafu serikali inapewa 9,000. Kwa hiyo wakati mkuu wa mkoa anaenda kusema ipande, sio kwamba anakuwa hajachunguza. Unaweza ukakuta kashachunguza, mtukati anapangisha 200,000, serikali inapata 9,000. Kwa hiyo akienda kusema bwana angalau na sisi tupate pate kidogo, sio dhambi, kwa sababu najua biashara mara nyingi hazifanyiki mafichoni. Mkiwa hata hapa leo mwenye nyumba anaweza akadanganya akasema labda kodi ni 200,000 kwenye mambo ya kodi huko, ili apate withholding tax ndogo, si ndio? Lakini ukweli unakuwa unajulikana. Na mimi naamini mkuu wa mkoa na vyombo vyake vyote hawezi kushindwa kujua uhalisia wa soko. Hata anakuja kukaa na wafanyabiashara lazima atakuwa amesha ujua. Cha msingi wao waangalie tu ipi ni ipi, kipi ni kipi. Yaani serikali nayo ipate kidogo na hata wafanyabiashara nao wapate unafuu. Lakini wasililie kunyonga sana, kwa sababu serikali haiwezi kutaka 80,000 wakati uhalisia unasema 20,000. Mimi kwangu ni hayo.
sawa. Bwana do.
Asante sana. Kama nilivyosema mwanzo, mimi naitwa Severin Mushi. Wakati tunafanya kikao na waziri mkuu Mnazi Mmoja, na baadaye katika mgomo ambao ulitokea wafanyabiashara na tukakutana na mamlaka za serikali pamoja na tamko la serikali ikiwemo waziri wa fedha bungeni, walisema wafanyabiashara wasifungiwe biashara. Yaani biashara ifungwe pale ambapo yani kuna jinai au kuna tatizo kubwa ambalo limeshindikana mahali popote. Sasa kitendo cha mkuu wa mkoa kwenda kufunga biashara zile, ina maana tayari amekwamisha kuanzia wafanyabiashara wenyewe, lakini na kodi ya serikali. Na mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa kwenye mkoa, ina maana ni mwakilishi wa rais ama kama rais wa mkoa ule, ambao tulitarajia kuona pengine issue ingekuwa imefanywa labda na mkuu wa wilaya, afu yeye akaja kusawazisha mambo. Tunafahamu vibanda vya sokoni mara nyingi huwa wale wafanyabiashara huwa wanajenga wenyewe. Wakishajenga wenyewe wanakubaliana juu ya kodi, alafu wanakuwa wanalipa. Sasa ilikuwa ni heshima kwamba mkuu wa mkoa aitishe mkutano wa wafanyabiashara wote wajadiliane, hata kama ni kupandisha. Sasa unapandishaje kodi kwa 1,000% kwa wakati mmoja na kipindi kigumu? 1,000% kwa wakati mmoja katika kipindi kigumu namna hii.
Kama walikuwa wanalipa 9,000 walau unawaambia basi twende mara mbili au mara tatu, mnakubaliana, na siamini kwamba mazungumzo yamewahi kushindwa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza waruhusiwe kufungua biashara, lakini warudi mezani kwa mazungumzo kukubaliana bei rafiki, na hata kama ni kupandisha wapandishiwe kidogo kidogo, ili wao wapate na serikali ipate.
Sawa, wakati anazungumza mwingine, mpe mwingine. Weke sawa kwamba mimi nimemsikiliza mkuu wa mkoa leo asubuhi wakati tuko kwenye kipindi, na moja kitu alichokizungumza anasema wakati wa kukubaliana wafanyabiashara walikubali na wakapiga makofi, lakini sasa hivi wanamgeuka. Wakati tunaweka maoni yetu pia tulisikie hilo. Karibu kaka.
Asante mkuu wa nani mtangazaji. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe. Mimi nafikiri mkuu wa mkoa angetumia hekima na busara zaidi kuliko kufungia hivyo vibanda, kwa sababu ile biashara kuna jamii inategemea kuendesha maisha pale. Kuna watoto wa shule wanatakiwa ada, kuna watu wanatakiwa, watoto wa vyuo wanatakiwa wapate hela kutoka kwa wazazi wao ambao wanatumia vile vibanda, ambao wanaisaidia serikali vile vile. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kuchukua hatua ya kufungia vile vibanda si sahihi. Sio sawa kufunga vibanda, ni kosa kubwa sana. Anataka aombe msamaha.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina yangu Roki, mimi nataka kusema ni kwamba lazima tuangalie mazingira ya hivyo vibanda. Hayo mazingira yako Iringa mjini, katikati ya mji wa Iringa. Kwa ina maana hata unapotamka si wilayani, ni katikati. Na lazima tuangalie value ya vitu vikoje sasa hivi, thamani ya vitu. Huwezi kusema huko katikati ya mji wa Iringa kibanda unalipa shilingi 9,000. Sijui kama inaingia kwenye akili, afu ukasema ni mfanyabiashara. Lazima tukae kwenye uhalisia. Mimi nilifikiri wakuwa nalipa 150,000 ikapanda 500,000, ni shilingi 9,000 ikapanda 80,000. Na maduka si ya kwenu, ya halmashauri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hajaenda kufunga maduka ya watu, ameenda kutetea mali ya serikali. Kwamba hizi Frank alivyozungumza katibu ni kwamba kuna watu walikuwa wanakula cha juu pale, na ina maana serikali ilishagundua, ndio maana ikawapelekea kwenda kulipa 80,000. 80,000 kwa pale Iringa, napopafahamu Iringa mjini, mnalalamika, wakalipe kodi, walipe kodi ya serikali waendelee na maisha. Na hata waziri mkuu hakusema kwamba watu wasifuate sheria. Unajua kinacholeta shida kwa wafanyabiashara, wanachokiamini wao hawataki kuambiwa kitu kingine. Wanachokiamini ndio wanataka kukisimamia. Kumbe katika biashara ni maisha, na maisha yana maelekezo, na maisha yana majadiliano. Mmesha wetu, nendeni mkatuwakilishe. Wametuletea ripoti, tumepiga makofi, tunaingia kwenye utekelezaji, tunalalamika nini?
Bwana bado kuna mdau. Sasa mdau kwa haraka haraka hii tuende kwenye nyingine.
Naitwa Huseni Ahmad Kambi. Mimi katika hilo nazungumza hivi. Hii ndio tatizo la mheshimiwa kuwa na viongozi ambao wao hawajali utu, wanajali maslahi yao. Wakati mtu mwenye uelewa vizuri anaamua maamuzi kwa mambo mawili, kwamba hivi ni vizito viwili. Lipi nikiliamua linakuwa na athari ndogo, lipi lina athari kubwa. Kinaweza kusema kwamba eti unafunga maduka kwa sababu watu hawalipi kodi, ujue pale kuna watu ambao watakaoathirika na familia zao, una mwendelezo mkubwa. Wewe kama kiongozi mwenye busara usiangalie kosa gani. Kuna dau wanasema eti imeonekana pale hela ziko nyingi, analipaje 9,000, analipaje 9,000. Kuna watu ambao wewe kiongozi sio kazi yako. Kama ulishakuwa utaratibu usiamue maamuzi kwa mihemko. Sawa. Amua kuangalia watu waliko pale. Hili jambo ninaliamua mimi kama kiongozi litaleta athari gani kwa hawa watu. Limsingi itakuwa aseme kwamba hapa maduka yafungwi, ila tutaitisha kikao kuwaambia hao wanasema wadau hawa kwamba sijui imeonekana nyinyi mnatoa 9,000 lakini humu kuna watu wanachukua 150,000, 150,000. Kwa hiyo tunaweka 80,000 kwa ajili hiyo. Wangewaambia tu kwa wanafunga. Kuna na mtangazaji umesema kwamba waliitishwa wafanya biashara wakapiga makofi wakaonekana wamekubali. Hiyo ndio mfumo wa serikali. Hata kwenye masuala kama ya siasa wanachukuliwa watu wanakodiwa kwa ajili ya kupiga makofi. Hiyo ipo hata kwenye shule, ipo kwenye mambo mengi tu. Kupiga makofi ni sehemu ya mfumo wa serikali kuhalalisha wanataka kukifanya. Ni hayo mtangazaji.
Bwana umesema unaitwa nani? Bahati ya nyoka. Bwana sikia mambo hayo. Mwenye bahati ya nyoka Huseni huyo. Nimechukua chimbo jipya huku rafiki yangu, nimepigwa nondo hapa. Mtangazaji umesema nisikilize bwana. Bwana chimbo la nyoka sijui bahati ya nyoka. Ni kwamba mimi nimemsikiliza mkuu wa mkoa mwenyewe na Kile ambacho amekizungumza. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kukazia wakati unatoa maoni yetu mambo yako vipi, lakini kimsingi ni maoni mazuri ambayo kwa wenye mamlaka wanaposikia ni maoni ya kujenga na si kwa ubaya, ni kuangalia namna gani kwenda nayo mambo ya mazuri zaidi. Bwana, muda umetukimbia, tumalizie mbili tu ili tuondoke zetu. Kuna story hapa, kuna habari imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele kabisa pia, shule za geuzwa gesti bubu Dar es Salaam, utakutana nayo hapa, ipo mbele kabisa. Hii ni uchunguzi wa baini hali ilivyo. Hali hiyo inatokana na kutotekelezwa kwa mwongozo wa malezi na ulinzi wa mtoto shuleni. Watendaji wa wilaya waahidi kuchunguza. Bwana, mimi hilo naliacha kama ilivyo, lakini pia imeandikwa saa 144 za Rais Samia Ruvuma zenye fursa maagizo, zimeandikwa hapo bwana. Lakini pia kuna story moja hapa nimeiona akasema hii inabidi niende nayo nisikie wadau wanasemaje. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali bwana yapewa mbinu kuilinda shilingi, lakini pia kuhifadhi mbegu za uzazi shilingi milioni 1 Muhimbili bwana waita wadau, imeandikwa kwa namna hiyo, utakutana nayo pia. Kuna story bana nimeiona hapa, kasema hii inabidi tuende nayo hii. Sio ya kuiacha hata kidogo na yenyewe vile vile. Lakini gazeti hili pia la Habari Leo ukiingia ndani bwana unakutana nayo hapa inavyosema, Chiligati atoa ushauri falsafa ya fuara. Hii ndio nilikuwa naitaka hii. Kwamba bwana inaonekana kuna baadhi ya watu hawaelewi zile 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imeandikwa wanasema wakuu wa mikoa na wilaya wameshauriwa kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kuwaunganisha wananchi kwa kutumia 4R badala ya kuwa sehemu ya mgawanyiko katika maeneo yao. Sasa moja ya mdau mkongwe kabisa yeye ametoa ushauri na anasema baadhi ya viongozi hao katika ngazi za wilaya na mikoa wanashindwa kutambua lugha ya kuzungumza na wananchi isiyoleta tofauti za itikadi, dini, chama, kabila kati yake na wanaozungumza nao. Bwana, kuna watu hawaelewi falsafa Mheshimiwa Rais. Kuna wakati wanakwenda wanarudi, lugha anazozitumia. Mheshimiwa amewachagua kule chini wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Mara kadhaa tumekuwa tukiona kuna shida kati ya wananchi na wakuu wa wilaya ama mikoa. Hili tunaitazama kwa namna gani kwa jicho la uchambuzi sasa kwenye masuala haya ya kiuongozi, tukiwa kama wananchi ambao tunashuhudia yale ambao wanaendelea. JB, naomba nianze na wewe kwa tafsida kwenye hili. Na hapa imeandikwa bwana, wakati mwingine wanatumia kauli ambazo sio sawa. Tumeona, tulipita hapa tukakutana na hizo story.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtangazaji, kauli falsafa hii ya 4R, falsafa nzuri sana kama watu wataifanyia kazi. Lakini kwa bahati mbaya sana Tanzania tumekuwa na uchawa mwingi zaidi. Yaani badala ya kusimama kwenye ukweli na uhalisia, tumekuwa tukisimama kwenye uchawa zaidi kuliko ukweli na uhalisia. Falsafa hii ya 4R kama ikitumika ilivyokusudiwa ni nzuri sana. Lakini rais ametangaza falsafa ya 4R, lakini matendo yanayofanyika na watendaji wa rais ni tofauti kabisa na ile falsafa ya 4R. Maana yake ni nini basi? Rais anatangaza hiki, watendaji wanafanya kitu kingine. Lazima wananchi tupokee kwamba hii tumepigwa changala macho. Na kinachoonekana kwenye ile 4R sasa hivi ni kwamba tumepigwa changala macho, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni ya usawa ambayo yanatakiwa kufanyika. Watendaji wa serikali wanatakiwa kuyasimamia ili kwamba yaweze kufanyika dhidi ya wananchi, dhidi ya vyama vya siasa na dhidi ya taasisi nyingine zote zote zikiwepo taasisi za haki za binadamu. Lakini hatuoni hayo yakifanyika. Maana yake ni nini sasa? Mimi nafikiri ni wakati sasa muafaka kabisa wa rais kusimama kama rais. Akitamka neno ahakikishe watendaji wake wanatendea kazi. Kama wasipotendea kazi wachukuliwe hatua mara moja bila kupepesa macho. Hiyo nafikiri inaweza kuleta tija kwa Watanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kwanza tujiulize, falsafa ya 4R ni falsafa, ilikuwa ni falsafa nzuri sana, ambayo kama ni nzuri sana, ambayo kama viongozi na watendaji wa serikali wangeweza kuifanyia kazi na kuisimamia inavyotakiwa, huyu mama angeweza kuingia kwenye vitabu vya encyclopedia, akawa kama kina Margaret Thatcher, kama kina Indira Gandhi, kina Helen Sirleaf na wengine ambao walishafanya kazi duniani wakaacha alama katika dunia.
Sasa kinacholeta shida, ndugu mtangazaji, hao watendaji wanapatikana patikanaje? Wametokea wapi? Uwezo wao wa kuelewa mambo ukoje? Huwezi kumteua mtu kwa sababu amempiga mtu makofi. Unategemea nini kwake? What did you expect to him? Mtu anatukana eti kwa falsafa ya kutetea chama, alafu unampa kazi ya kwenda kusimamia watu, unategemea ataelewa unachoongea? Yeye kwake ni nyundo na panga, ndo falsafa yake. Kwa hiyo vitu vikubwa kama 4R hivi hawezi kuvielewa. Madisi wengi hawaelewi. Wao wamefikiri wamepelekwa kule kwenye wilaya kwenda kupambana na upinzani. Kupambana na upinzani kwamba wapinzani wanawaambia hiki kitu si sahihi na hivi hamtafika, basi ndio inakuwa ni kupambana na wale watu, jambo ambalo si sahihi kabisa. Ndugu mtangazaji, naomba kuwasilisha.
Asante mtangazaji wangu. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe. Mheshimiwa mtangazaji, kuna kipindi nilikuja hapa nikaambia swala la maadili. Sasa viongozi wetu ambao wanatolewa na rais hawana maadili. Namshukuru Mama Samia. Baadhi. Mama Samia ana lengo zuri na Watanzania wake na tunampenda kweli. Na wote nikafananisha na Angela Merkel wa Ujerumani ambaye leo yuko nje ya Ujerumani. Ni mama mwenye usikivu na ueledi wa hali ya juu. Lakini wanaomwangusha anawateua. Sasa ndio shida inakuja hapo. Hawapeleki kwenye vyuo vya maadili wakajifunza namna ya utumishi wa umma, wakaelewa namna ya kusimamia wananchi. Ndio hicho tu. Nataka mama angalia watu wanaomwangusha, ateue watu ambao wenye weledi na wapeleke kwenye vyuo vya utumishi wa umma, wapewe interview, wanaweza kusimamia wananchi, ndio wateue. Siteue watu tu ili mradi mwateua. Asante sana.
Bwana pengine unaona kwa yule mtazamaji wetu ama yule anayetusikiliza mambo kama hatuelewani hivi, shachukua. Ukisikia hivyo kotokoto ujue ndio wenyewe hayo. Kwa hiyo sio analupokela leo kaka sema niko eneo lile lile. Leo zuri tu. Washakata au mwenyekiti?
Ni kweli.
Wamechukua umeme wao.
Wameshachukua.
Sasa na mimi nahitimisha na mtu mmoja. Kaka ulisema unataka umalizie.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi tena. Falsafa hii ya 4R lengo lake ni zuri sana, lakini imekuja kipindi ambacho wasakatonge pia wako mtaani. Hiki kipindi cha 2024 kwenda 2025 ni kipindi ambacho huwezi kumjua mtetezi wa wananchi ni yupi na mtafuta nafasi yupi. Kwa hiyo tuendelee kuenda nayo na tuwe nayo makini zaidi, kwa sababu saa nyingine unaweza kukuta sehemu hakuna maelewano, kumbe pia kuna watu wanagombania maslahi hapo. Lakini generally kabisa falsafa ya 4R ni nzuri sana na lengo lake ni kutuweka wote tuwe kwenye mwamvuli mmoja, tukiwa kama Watanzania maskini, tupambane kujenga ya nchi yetu.
Umekaa vizuri bwana katibu eh? Bwana nimeipenda hiyo. JB umesema unataka kumalizia. Kaka tumalizie kaka. Maana bwana huko washafanya vitu na kule hatusikiki vizuri kule.
Mtangazaji umesema usisikie koto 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 kwamba washakata. Ni kweli wamekata umeme. Umeme wamekata. Na umeongea hivyo nikatamani kuweka neno hapo. Ni kama inavyofahamika Kariakoo ni eneo potential. Ni eneo ambalo serikali inakusanya kodi nyingi sana. Ni eneo ambalo limetajwa kuingizia mapato ya taifa kwa kiwango cha juu sana. Kwa nini TANESCO wanakata umeme Kariakoo bila taarifa? Hebu tujaribu kuwaza katika hali hii. Kila mahali generator koto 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 koto. Tunakwenda wapi? Na serikali TRA wanatarajia kuja kuchukua kodi hapa leo, kesho na kuendelea. Na wanataka tuvuke malengo, na kweli tumevuka malengo. Zoni hii ya kwetu imevuka malengo ya ukusanyaji wa mapato. Kwa nini wanatukatia umeme? Je, kule jeshini kumekatwa umeme saa hii? Kule Muhimbili kumekatwa umeme pia saa hii? Ikulu kumekatwa umeme saa hii? Kwa nini wasituwekee umeme hapa, wahakikishe umeme wetu hapa ukatiki, ili tuweze kufanya biashara, tuweze kuwa kwenye hali nzuri ya upatikanaji wa mapato muda wote? Naomba walichukue hili kama wanaweza. Tutajisikia vizuri kama wafanyabiashara wa Kariakoo, na tunaamini wanaweza, wakiamua wanaweza. Asante sana.
Sawa. Bwana umesikia maneno hayo? Sio ya kwangu, ni wafanyabiashara. Sasa hapa nilipo umeme umekatika.
Na hatuzungumzii joto, tunazungumzia biashara, tunazungumzia sauti, kelele ambazo zinaingia, na ndio maana tunahitimisha. Lakini pia umemsikia JB alichokinyoosha kuhusiana na biashara kwamba unapokata kuna athari ambazo zinatokea, kuna baadhi ya maeneo inaaminika ikatwi. Tuchukue hiyo. Kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lupokela, asante sana kwa kutusikiliza, asante pia kwa kutufuatilia bwana mubashara kabisa kupitia East Africa YouTube pale chaneli yetu.